Bwana asifiwe, wapendwa wangu mahali popote ulipo. Huyu ni Pastor Jesse kutoka all the way from Tanzania. Nimekuwa na privilege ya kufika hapa Marekani na nimekutana na rafiki yangu wa siku nyingi, Mfinanga, Samuel Mfinanga, tulifanya naye huduma miaka hiyo ya mwanzoni mwa 90, tukiwa Koma Sekondari, lakini kwa neema ya Mungu nimepata fursa tena ya kuwepo katika programu hii ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiiendesha hapa na pale, na najua namshukuru Mungu kwa kazi njema anayoifanya na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimtumia kwa ajili ya kurusha na kupeperusha messages mbalimbali za watumishi wa Mungu. Nimeona watumishi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwepo kwenye hii program. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa mimi nafasi. Kuna watu ambao Mungu amekuwa akiwasaidia na Mungu akiwapa nafasi kama mimi kupata nafasi hii ni bure tu na ni neema. Kwa nataka nimshukuru Mungu kwa kazi njema ambazo anazifanya, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kuja mbele zako. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuwa niko live, pengine inawezekana usipate nafasi ya kuniuliza maswali, lakini usifanye moyo wako kuwa mgumu. Pata nafasi, unaweza kuniuliza swali baadaye kwa mawasiliano ambayo utakayoyaona kwenye screen yetu hapo mwishoni. Tutaweza kupata kujadiliana mambo mbalimbali ambayo nitakuwa naongea siku ya leo. Kipindi hiki ni zao la kipindi cha jana ambacho nilihubiri, na pengine umesikiliza zile pointi 6 ambazo niliongelea. Nilikuwa nimepewa nafasi, Roho Mtakatifu aliweka ndani yangu kuongelea juu ya challenge 16 ambazo tunaziface kama waamini katika nyakati hizi tunapokuwa tunakabiliana namna ya kutunza imani zetu na familia. Kwa hiyo ni jana nilipokuwa nahubiri na kufundisha kwenye moja ya makanisa ya hapa Marekani, ndio nikakutana na rafiki yangu akaniambia kwa nini usiweze kupata nafasi ya kuweza kuzungumza hizo pointi zingine. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza na wewe japo kidogo kidogo, alafu kuna siku ambapo utapata nafasi ya kuingia ndani zaidi, kwa sababu lengo langu leo ni kukuanzishia kitu ndani yako ambacho utaweza kupata nafasi ya kukiombea. Everybody who is a Christian is he or she once prayed. Anaweza kuwa ameomba, lakini sio maombi yote yanajibiwa, kwa sababu either lack of faith, either lack of knowledge, na pia they are not strategic. Whatever I'm going to share, I would like to increase some awareness ili upate nafasi ya kujua specific ni kitu gani ambacho unaweza kukiomba. Sijui upande wako, inawezekana ninavyoongea namna hii, inawezekana umeomba maombi mengi. Kwa mfano makanisa yetu ya huko abroad, kwenye hizi nchi ambazo zimeendelea, inawezekana kuna vitu vingi watu wanaviombea, lakini hawaviombei in a way that should be or ought to be. Lakini Mungu atanisaidia, nitazungumza nawe. Lakini najua wengine hawako hapa, wengine wako nchi za kwetu, kwa maana ya Tanzania na East Africa, ambao wanajua Kiswahili. Pengine wengine hawako East Africa, lakini wako kwenye mabara mengine na Ulaya na sehemu zingine. Lakini lengo langu leo ni kushare mambo haya 16 kwa kifupi, ambayo ni kama prayer point, lakini nitakuwa naeleza kwa nini nataka tuyaombee. Bwana asifiwe. Biblia inaeleza vizuri kwenye kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3 na wa 4 ya kwamba nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Okay? Na kwa maarifa Biblia inasema vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani. Hili ndio neno letu ambalo nilianza nalo jana. Kama umefuatilia video yetu ya jana, unaweza pata nafasi ya kuingia ndani, pengine unaweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini nachotaka ujue ni kwamba kama unataka kujazwa vitu vya thamani, maarifa ndio yanaamua hicho kitu. Kile unachokijua kinaamua dunia unaoishi. The world, what you know decide where you live. You know, the world you live. Kuna vitu ambavyo kwa mfano Kwa nini tunamuita huyu ni pilot, mtu anayeendesha ndege? Kwa nini tunamuita huyu ni daktari anayetibu watu? Huo unakuwa ni ulimwengu wake kutokana na maarifa alionayo. Kwa hiyo huwezi kuwa daktari kama huna hayo maarifa. The same, huwezi kuwa kuendesha ndege wakati hauna hayo maarifa. Huo ulimwengu waachiwe wenye maarifa. Nataka nikwambie hata kitu ambacho kina operate kwenye maisha yako kimeamua sehemu kubwa na maarifa ulionayo. Kuna vitu vingi ambavyo ungeweza kuwa umevipata zaidi ya hapo, lakini kwa nini hauvipati? Kwa sababu maarifa ulionayo yameamua hicho kitu. Sema haleluya. Kwa hiyo kwenye kitabu, kwenye Mithali, ndio maana kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 11 mstari wa 9, Biblia inasema asimcha Mungu poteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki watapona kwa maarifa. Nataka nikwambie maarifa yanaponya. Ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa haya mambo ambayo ninakwenda kuongea na wewe kwa kifupi sana, lakini naamini utapata prayer point ambazo zitakusaidia kuweza. Ni changamoto ambazo watu wengi wanakutana nazo, na kwa sababu wanakutana nazo hawajui nini cha kufanya, na matokeo yake wanakuwa wanashindwa ku advance. Nilisema jana na nitarudia kusema hizi changamoto 16, mojawapo ya kwanza kabisa ni kulisha njaa badala ya kulisha maono. Hiki kitu ni kikubwa sana. Kama unataka kufika mbali kwenye maisha, lazima urealize kitu gani ambacho Mungu amekuitia kwenye maisha yako. Okay? Inawezekana kwenye maisha yako kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo ambavyo vinakushawishi upate fedha zaidi, ambavyo ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu analenga labda kwa namna moja au nyingine aweze kupata uwezesho wa kuendesha maisha yake. Lakini usiwahi kufikiri pesa itajibu haja ya moyo wako. Haja ya moyo wako kwa maana ya satisfaction, ile ridhiko, labda nitumie hilo neno vizuri, inaweza kuwa vizuri zaidi, kwamba pesa haiwezi, sio jibu la ridhiko lako, kwa maana ya satisfaction. Pesa ni kitendea kazi tu. Unaweza kuwa unapata pesa nyingi. Tumeona watu wakipata stress na depression. Kwa nini? Sio kwa sababu hawana hela. Wana hela, pengine wengine wana kila kitu, bado tumeona ndoa zikiharibika, tumeona vitu, lakini bado wana hela nyingi sana. Kwa nini? Sababu kama pesa ingekuwa inajibu hayo matatizo, hizo ndoa zisingevunjika. Kwa nachotaka ujue, na mimi nataka nikwambie, hii ni changamoto. Watu wengi wamekuwa wakilisha njaa badala ya kulisha maono. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba pasipo maono watu wacha kujizuia. Watu, na kwenye Biblia ya Young Translation inasema people are naked, made naked. Kwa hiyo unapokuwa hauna maono unakuwa ni kama mtu anayetembea uchi. Martin Luther once said, Martin Luther Jr., King Jr. aliwahi kusema kwamba if any man has no purpose for living, has not fit to live. It is when you realize what God has created you to be, is when the real meaning of life become meaningful. Hakuna namna unaweza kuwa na maisha mazuri isipokuwa umejua kile Mungu amekuitia. Na ndio maana leo tuna kila aina ya sarakasi. Kuna kila aina ya sarakasi. Biblia inasema wakati wa njaa hata kitu kichungu kinakuwa kitamu. Mithali ya 27 mstari wa 7. Kuna rafiki yangu mmoja kule Sudani nilisoma naye chuo, akaniambia kuna wakati walizingirwa na NRA, jeshi Road Resistance Army. Kwa wakawa wanashindwa kwenda kuchukua kwenye mashamba yao chakula na nini. Ilibidi walifika mahali wakawa wanakula vinyesi vyao. Does kinyesi has je, kinyesi kinaliwa? No. Lakini kwa nini walikula? Kwa sababu they were eating for survival, for surviving. Lakini kama unataka kuona maana ya chakula, ungewapa uhuru uone kama wasingeenda kwenye mashamba na kuchukua hayo mahindi na nini. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi wamefika mahali Hawaishi vile ambavyo Mungu amekusudia, kwa sababu hawajarealize kitu gani ambacho Mungu amekusudia. Jana nilisema ya kwamba unafikiri itachukua miaka mingapi kisu kufanya kazi za panga au shoka? Je, shoka itachukua miaka mingapi kufanya kazi ya chumvi au sukari? Hata ingekuwa ni miaka mingi kiasi gani, kwa sababu hakuwa created hicho chombo, hakuwa created kufanya kazi za chumvi, na wakati yeye ni shoka, hakitawahi kufanya hiyo kazi. Na ndivyo ilivyo sisi, we are the commodities of God created purposefully. Kwa hiyo when you realize you have to go to the creator because we are the creatures, alafu yeye mwenyewe ndo atuassign kwenye given divine given assignments, na tutaona tukioperate to the maximum. Mtu ambaye ameitwa kuwa mcheza mpira ni tofauti na mtu aliyeitwa kuwa mpiga ngumi. Hawa ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe sana. Nimeona nisisitize sana hiyo point namba 1. Kwa hiyo my prayer is don't waste time. Start to pray earnestly. Omba kutokea ndani ya vilindi vya moyo wako. God, let me know kitu gani ambacho umeniitia. This is a challenge. Kama utaishi kiusingizi bila kurealize kile ambacho Mungu amekukusudia, ujue kwamba maisha yako yatawahi kuwa mazuri. Pointi namba 2 au ya kuomba ni kushindwa kutunza imani wakati unapotaka kuadvance, either kwenye kuoa, kuolewa, kupata kazi, kufanya nini. Tumeona watu wakiuza imani zao kwa sababu ya kutaka ile gratification, kitu tu cha ridhiko la leo au ridhiko la muda mfupi. Kwa hiyo yuko tayari kuforsake imani yake. Na mimi nadhani kwamba this is a high time, lazima tufike mahali tujue ya kwamba Mungu yeye angependa tuendelee kushikamana na kile kitu ambacho tunacho. Kuna watu wengi wanaishi Ulaya na Amerika na Australia na sehemu zingine, China na Asia, na wameacha imani. Walikuwa ni watu wazuri sana in the beginning, walikuwa wanafanya vitu vingi, lakini kwa nini leo hawafanyi vile vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya? Kwa sababu kitu kimoja ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba wameacha imani yao. Tumeona wadada siku za leo wakiacha Mungu kwa sababu ya kitu ya kuoa na kuolewa. Wanakubali kuolewa na kwa sababu wanasema mimi huyu nikutana naye chuo, hawaconsider hata issue ya imani. Angalia Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ibrania. Ibrania mlango wa 10 mstari wa 23 mpaka 27, na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Okay? Alafu anasema tuangalie sisi kwa sisi, tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Nachotaka ufahamu ni kwamba Mungu angependa tushike sana imani zetu. Imani zetu ni kitu cha muhimu sana. Unataka kufika wapi matters a lot. Unataka kuona Mungu akikuinua, lazima ushike sana imani yako. Sikiliza hii itakusaidia. Okay? Imani yako ni ya thamani kiasi kwamba shetani anaweza kukupa chochote. Imani yako ni ya thamani kiasi kwamba shetani anaweza kukupa chochote ili kuipata imani yako. Unataka ku advance kwenye maisha, lazima uitunze imani yako. Na kwa hiyo prayer point hapa ni nini? Lazima tuombe ya kwamba Mungu aweze kusaidia watu wa Mungu waweze kujua kwamba imani ni kitu muhimu sana. Kile kitu ambacho ulikipokea cha thamani, kile kitu ambacho ulikipokea, uwe na uhakika Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa. Sema haleluya. Kuna watu leo, watu wengi ambao tungetamani sana Mungu aweze kukutana nao, Mungu angeweza kuinua, lakini wanapoangalia imani zetu hawaoni kitu chochote cha kuwashawishi kuweza kutembea au kushawishika na Mungu wetu. Tuna mfano mzuri ambaye tunaweza kumwiga ni Yusufu kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mpaka 25. Biblia inasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu mwenye haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri, kwenye Mathayo 1 mstari wa 19. Kitu gani ambacho nataka uone hapa ni kwamba Yusufu alikuwa mwenye haki, kwa sababu ingekuwa katika nyakati tulizonazo tungeweza kumchafua kwamba wewe dada, nilikuchumbia, umepata watoto, amini, umepata mimba, umepata wapi nini, unaanza kwenda unamchafua. Lakini huyu alikuwa mwenye haki, kwa akaamua. Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. Angalia Yusufu Akaweza kumsitiri huyu msichana. Baadaye ndo akaja kugundua kumbe ilikuwa mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nachotaka kuambia ni kitu gani? Unataka kufika mbali, lazima ifike mahali uamue kuishikilia imani yako. Na kwa hiyo prayer point hapa, Mungu saidia watu wanaoenda sehemu mbalimbali, wengine wanaenda kwenye mashule, wengine kwenye vyuo, wengine wako makazini. Kuna wengine tumeona watu anakuja kushuhudia kwamba amepata kazi, lakini kazi hiyo ameipata kwa sababu ya kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, kwa ameongwa. Sidhani kama ni mpango wa Mungu. Unataka kufika mbali, shika imani yako. Namba tatu, changamoto ya tatu, kumbuka hizi ni changamoto ambazo tunazitengenezea maombi. Changamoto ya tatu ni kushindwa kutengana na marafiki wakati Mungu anataka kukutenga kwa kusudi lake. Biblia inasema msidanganyike, kwenye Wakorintho wa kwanza 15 ule mstari wa 33 na 34. Korinto wa kwanza mlango wa 15 33 na 34 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema do not bad company corrupt good character. Bad company corrupt good character. Bad company corrupt good character. Unataka kuona Mungu akikusaidia, lazima ufike mahali ujue ya kwamba it is through association do affect our walk with Christ. Yule unayetembea naye anaamua kwa uwezo mkubwa sana ni nini ambacho kitokee. Kuna watu leo katika maisha yao wameacha Mungu kwa sababu, unajua kwa nini? Kwa sababu walianza kufikiri wanaweza kuwabadilisha watu, kumbe wale watu wakawabadilisha. Kuna usemi mmoja wanasema, nionyeshe rafiki zako watano nami nitakuambia tabia yako. It is very true. Kwa kitabu cha Mithali 13:20, Mithali 13:20 anasema ukitembea na wenye hekima nao utakuwa mwenye hekima, lakini rafiki wa mpumbavu ataangamia. Whom you associate determine your success, determine your life. Kwa hiyo hii ni challenge. Unapofika, pengine wewe ni mwanafunzi unayenisikiliza, pengine wewe ulikuja Ulaya huko Marekani, unaanza kujilaumu, kwa nini ile tabia yangu nzuri imechakachuliwa? Imechakachuliwa kwa sababu hukufanya maamuzi ya nani awe ni swaiba wako, mtu wa karibu yako. Sisemi kwamba usiwe na watu, usiassociate na watu kwa maana ya kwa generalize, lakini when you come to the specification, when you narrow to those that are inner circle friends, wale watu wa karibu, lazima uangalie nani ambaye unasogeleana naye. Hello, tumeona watu wengi wakiharibikiwa kutokana na hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ombi letu hapa ni nini? Ili ombi niliwahi kuliomba zamani hizo nikiwa na mke wangu, nikamwambia Mungu, ninaomba uachilie ile tunaita separation anointing, alafu na divine connection anointing. Unasema Pastor Jesse unamaanisha nini? Nilikuwa naiomba nikasema, Mungu, pengine kuna watu ambao hawapaswi kuwa kwenye maisha yangu. Ninaomba urelease anointing ambayo itanitenga na hao watu. So as I kept praying, kuna kitu kilitokea. Watu hata ambao nilikuwa ni wengine nilikuwa naona ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu, Mungu aliwaweka pembeni. Na baadaye Mungu akaniinulia watu muhimu ambao ndio mmojawapo Mungu amewatumia kunifikisha hata hapa Marekani. Kuna jambo nataka ujifunze. Rafiki anaweza kukuinua. Mungu anaweza kumtumia kama stepping stone ya wewe kwenda mbele, lakini rafiki anaweza tumika kama stepping stone ya kurudisha nyuma. Kitu gani? Anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa kitabu cha Mithali 27 mstari wa 6 na 27 mstari wa 17. Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Na mstari wa 6 anasema jeraha utiwazo na rafiki ni amini. The best friend is the one who nurture you to the godliness. Namna ambavyo atakusukuma kumpenda Mungu zaidi, kuinuka zaidi kiroho. Lakini yule ambaye anakushrink, ukiendelea kukaa naye, siku moja utajikuta amekusponge, ametoa, amekunyonya, amechoa kila kitu ambacho chembe chembe zote zilizokuwa nzuri kwenye maisha yako.
Mungu amenituma kukwambia hii ni challenge, lazima uiombee. God, separate me with the wrong company and connect me to the right people. Hallelujah. Namba nne, jambo la nne ambalo tunatakiwa tuliombee na ni kitu ambacho ni challenge ambayo nimeiona na mara nyingi, ni challenge ya kutumia kisingizio cha ubize ulionao kwamba niko bize siwezi kumtafuta Mungu. Hii ni challenge ambayo inawakuta watu wengi, ubize wa kufikiri ya kwamba sikilize, kwamba niko bize, mimi na wajibu mwingi mkubwa ambao unanifanya kwa kweli nyie endeleeni tu kuniombea, mimi siwezi kuomba, siwezi kusoma neno la Mungu, siwezi kumtafakari Mungu, mimi niko bize. Mtu wa Mungu, hiyo ni tekniki ya adui, ameitumia kusababisha na kuwazamisha watu wengi sana. Unataka kufika mbali, lazima ufike mahali ujue swala la kujenga ukiroho wako si swala la software, ni swala la hardware. Ni kitu ambacho lazima wewe mwenyewe uhusike. Lazima wewe mwenyewe uhusike. Hakuna software ya maombi for example. Lazima wewe mwenyewe ufike mahali useme no, at this particular juncture I need to work out for my spirituality. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma jana mfano wa yule Uzia. Maandiko yanatuambia Uzia akajitia nia amtafute Mungu. Uzia alikuwa ni mfalme, alianza kutawala miaka 16 na baadaye alikuja kuwa mfalme kwa miaka 52 Uzia. Lakini maandiko yanatuambia akajitia nia amtafute Mungu. Kama mfalme alikuwa anamtafuta Mungu, Daudi alikuwa anamtafuta Mungu, Daniel alikuwa anamtafuta Mungu, wewe ni nani usimtafute Mungu? Martin Luther, yule mmoja ya watu waliohusika katika uanzilishi wa kanisa la Lutheran, aliwahi kusema ya kwamba alikuwa na usemi wake mmoja anasema, I'm so much busy in the following day but I need to spend 4 hours in prayer. Kwa nini? Kwa sababu hamna namna unaweza kusababisha matokeo makubwa kama hautakuwa na muda wa kumtafuta Mungu, kukaa kwenye magoti. People are busy. Kama kwa kitabu kile cha Marko nafikiri mlango wa 10 unaona habari za Martha na Mariamu. Maandiko yanatueleza kwamba Martha na Mariamu nini kilitokea? Martha na Mariamu wakati Yesu ameenda kwenye nyumba yao, walipoenda kwenye nyumba yao, maandiko yanatuambia akafika mahali wakamkaribisha Yesu, lakini Martha na Mariamu badala Mariamu akakaa akamsikiliza Yesu magotini, lakini Martha yeye akawa anahangaika kumpikia pengine Yesu chai au brunch kama wanavyoita huko Amerika. Yesu akamwambia Martha, Martha, unajisumbua kwa mambo mengi, lakini Mariamu amechagua fungu lililo jema. Na tutaka kuambia hapa ni kitu gani? Lazima tufike mahali tujue this is a challenge, lakini challenge hii haiondoi ukweli kwamba tunapaswa kutafuta uso wa Mungu. Sema haleluya. Namba 5 nilisema juu ya kuwa na Yesu wa kibinafsi. Leo kuna challenge ya watu kuwa na Yesu wa kifamilia badala ya Yesu wa kibinafsi. It's a challenge, especially to the younger generation. Na mimi nataka niseme hasa kwa watu ambao mnaishi abroad, kuna vitu vingi ambavyo mnakutana navyo na watoto wetu, kama hatutawafundisha nini tunachokiamini practically, acha wamu experience Mungu, sio wa experience hela tulizonazo, sio wa experience masomo tulionayo, lakini wamu experience Mungu aliyetupa masomo, wamu experience Mungu aliyetupa mali. Acha wamjue Mungu. Wanamjua namna gani? Ni kuwashirikisha zile shuhuda, jinsi ambapo Mungu alituinua na jinsi ambapo na wao unaweza kuwa involve toka wakiwa wadogo. Anza kuwa involve kuomba pamoja. Yes, hata wanapokuwa watajua kwamba kwa kweli kwenye issue ya school fees hapa tunahitaji Mungu, kwenye hiki na hiki tunahitaji Mungu, na utashangaa Mungu atafanya kitu kikubwa. Sema haleluya, Bwana asifiwe. Na tutaka kuambia hapo ni kitu gani? Mungu analo jambo ambalo ataenda kulifanya katika maisha.
Kuna vitu vikubwa Mungu atavifanya, lakini inategemea namna gani. Hii mambo ya kusema eti oh, niko busy, niko busy. Angalia hapa kitabu cha Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema na watu wote wa kizazi hicho waliokusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine. Biblia inasema kanuka kizazi kingine hicho walichokuwa kizazi kingine nyuma yao ambacho akikumjua Bwana wala hawakuijua kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kikainuka kizazi cha kitabu cha Waamuzi imekuwa ni cycle. Kinapigwa kinamrudia Mungu. Kimrudia hicho kizazi kinachomrudia Mungu, Mungu anaonekana kwao. Baada ya hapo Mungu anafanya mambo makubwa. Sasa Biblia inatuambia wakishainuka wanamuona Mungu, wanamuona Mungu, wanazaa watoto. Wale watoto hawa wanashindwa kuelewa kwamba ni Mungu amewainua, kwa wanamwacha Mungu, kwa wanapigwa tena. Watu wa Mungu, Yesu anayetusaidia ni Yesu wa kibinafsi. Lazima ufike mahali uinue kiwango cha imani yako. Sisi kama wachungaji na watumishi, mitume, manabii, tuna neema kubwa ya kukusaidia hapa mpaka pale, lakini sisi sio determinant. Sisi ni viungo tu, tunachochea, lakini wewe binafsi unapaswa kumjua Mungu. Acha uombe mpaka Mungu ajifunue kwenye maisha yao. Maandiko yanatuambia habari za mtumishi wa Mungu Isaka kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari 24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi pamoja nao. Kwenye Mwanzo 26:24. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, mimi ni Bwana wa Mungu wa baba yako Ibrahimu. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anajitambulisha kwa Isaka kama ni baba wa Ibrahim. Lazima tufike mahali, ni challenge. Lazima tuombe kwa ajili ya watoto wetu na watu wanaotufuata wamuone Mungu kwenye maisha yetu. Na mimi huwa naongea hata kule kanisani, wakati mwingine tunaongea na viongozi, nawaambia watu sio tu kuja kanisani. Watu wanaweza kuwa wanakuja kanisani, lakini do they experience our God? Do our God answers them? If not, then we are lost. We need to go back to ask God that God manifest yourself. Let them experience kama ambavyo ilitokea kwa Isaka, akaanza kutembea na Yakobo baadaye. Tunaona kwenye ushuhuda wake kwenye Mwanzo 31 mstari wa 41 anasema, kama Mungu wa baba yangu na Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangekuwa pamoja nami, hakika ungenifukuza mikono mitupu. Kwa alijua Mungu aliyemtetea kutoka kwa Labani alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa pamoja na yeye. Sema hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Wakati ambapo tutaweza kuwashuhudia au kuwafanya watoto wetu wamuone Mungu wetu kwa kuona yale matendo ambayo Mungu anayafanya, hapo ndipo tunaanza kufanya a true discipleship. True discipleship sio kumuingizia tu maneno mengi huko kichwani, lakini je, those scriptures, those logos as we theologians will utter or say, does those theologians mean theory, does it help? Je, wanamuona Mungu? Unazungumza habari ya Paulo na Sila waliomba gerezani. Okay, ukamwimbisha tapambio Paulo na Sila walio, je, wanamuona Mungu kwamba magereza yao wanatoka baada ya kuomba Mungu? Hii itakusukuma kuomba ya kwamba Mungu, nataka hao watoto wangu wajue. Mtoto wangu wa kike aliniambia juzi juzi tulienda kwenye graduation, akasema, "Daddy, niliona kwenye ndoto Mungu akiniambia as time goes your life will continue shining. As time goes." Na ninaanza kuona vitu vingi Mungu akifungua kwenye maisha yake. Na maana yake Mungu amemuexperience yeye mwenyewe. Ni rahisi mimi kumhubiria usifanye hiki, usifanye kile, lakini does that help? Inaweza kuhelp to some extent, lakini kuna age ikifika lazima yeye mwenyewe ajisimamie. That's why hata nitakapokuwa narudi Tanzania, kwa sababu ndo anamaliza form 4, lazima nimwambie sasa, mpendo wangu, ndio tunaanza kuingia kwenye dunia yenyewe halisi. Simama na Yesu ambaye tumekuhubiria kwa miaka yote hii. Haleluya. Jambo lingine ambalo nilikuwa nizungumzia ni kumtegemea jina la Yesu la mtu badala ya kutegemea jina la Yesu likuvushe.
Hii ni moja ya changamoto kubwa sana. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, tunaona habari za Daudi. Daudi hakutegemea mavazi ya Sauli, hakutegemea. Lakini nini kilitokea? Biblia inatuambia wakati ambapo Samuel anaenda kwa Sauli ili ampige Goliati, Sauli alitaka kumpa mavazi yake kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 17. Lakini tunaona Daudi anasema no. Angalia kwenye mstari wa 36, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 36 na 37. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Haleluya! Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Alafu angalia mstari wa 37. This is a personal God. Akamwambia Daudi akasema, aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ngoja nikueleze, kuna namna fulani ambayo unapaswa kujua ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa amemuexperience Mungu kwenye madubu na simba. Kwa alikuwa na uhakika kwamba huyo Mungu aliyemtetea kule hahitaji Sauli, anahitaji bado yeye mwenyewe ajidhihirishe. Sema haleluya. Mungu amenituma kukwambia jitahidi kumjua Mungu wa kibinadamu, yani kutegemea jina la Yesu badala ya kutegemea jina la mtu. Kuna watu ambao leo hawamuui Goliathi wao kwa sababu wanategemea koti la Sauli. Usiwahi kutegemea koti la Sauli. Koti la Sauli kuna kati linashinda, ndio maana Sauli hakuweza kumuua Goliathi. Lakini kwa nini leo tuna ujasiri wa kuendelea kumkonka adui? Kwa sababu hatutegemei majina ya Godfathers, God nani, watu ambao labda ni nani, sawa, Mungu anaweza kuwatumia wakina Sauli, lakini tusiwaegemee. Ndio maana Biblia inasema we should not lean on our own understanding. Kuna wakati tunategemea watu sana mpaka kiasi kwamba wakati wale watu wanaondoka na sisi tunaondoka kwenye line. Sio mpango wa Mungu. Biblia inasema alaaniwe, nafikiri Yeremia 17 anasema alaaniwe amtegemea mwanadamu. Mungu ametuma kukwambia, hebu iga huu mfano wa Daudi kwamba wa Daudi kwamba aliweza kusimama akamwambia Bwana aliyeniokoa kwa makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti wa huyu. Na akasema wewe unanijia mimi, akamwambia, alienda hata alipokuwa anakutana na Goliath, akamwambia wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Mungu amenituma kukwambia hiyo ni challenge. Sasa tunaomba namna gani? Tuombe kwamba Mungu saidia watu. It's a time, it's a high time for people to return back to the foundation, to the firm foundation. Badala ya kutegemea watu. Leo tunaona watu badala ya kutegemea jina la Yesu wanategemea vitu vingine. Hivyo vitu vingine hata mimi huwa nafundisha juu ya vitendo vya imani, lakini havichukui jina la Yesu. Jina la Yesu ni final. Huwezi tegemea kitu kingine. Mtu anaanza akiona tu mende anasema mafuta upako au maji upako. No, wewe unapaswa kutegemea jina la Yesu. Hivi vitu vingine tunavitumia ni kama vitendo vya imani. Sema haleluya. Challenge nyingine ambayo ni ya saba, kuiga utamaduni bila kuangalia malengo na madhara ya kuogopa kuitwa mshamba. Kuiga utamaduni bila kuangalia malengo ulionayo na madhara utakayoyapata, na kwa nini unaogopa kuitwa wewe ni mshamba. Hii tungeweza kusema it's a cultural differences and a cultural shock. Yaani unafika mahali unaenda labda kwenye chuo na unakutana na watu ambao wanavovaa, wanavokaa, wanavyoongea. Sawa, na wewe unajaribu kukopi dunia inavyoenda. Unajaribu kutaka kuwaridhisha wale wanaokuzunguka. That doesn't help. Unataka kufika mbali, lazima ufike mahali ujue ya kwamba utakutana na culture mbalimbali. Lakini kitu gani kitakusaidia? Sio wewe kuwa conformed na mambo ya dunia. Angalia Biblia inasemaje kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 11 tunaona jinsi ambavyo kulitokea culture pale, kwa sababu kwenye Mwanzo 1 mpaka Mwanzo, hasa Mwanzo 11 utaona watu ndio hapo culture mbalimbali zilitokea, kwa sababu watu walipewa lugha mbalimbali wakatawanyika duniani. Sasa ukienda mahali, does the Bible says what you about to practice? Sawa, ni culture ya pale. Does that Bible pleases with it? Kama I please, achana nayo. Acha watu wakuite mshamba, lakini nataka kuhakikishie ya kwamba bado utaendelea kusimama. Sema haleluya. Mambo nyingine ambayo nataka sasa, tunaomba namna gani? Tuombe kwamba watu wote wanaokutana na culture mbalimbali lazima wafike mahali wajue ya kwamba which is Bible standard and which is American standard, which is Bible standard and which is Tanzanian standard. Kwa sababu inaweza kuwa ni Bible standard, I mean is American standard, lakini is contrary to Bible standard. Sasa kitu gani ambacho tunatakiwa kuomba ni kuomba watu wafike mahali wakamatane na Bible standard, ndio waweze kuingiana na kila ile culture ambazo wanakutana nazo kila mahali. Bwana asifiwe. Sasa nitamalizia leo hapa, alafu kipindi kijacho nitaendelea kukuonyesha hizo zingine, kwa sababu tuna kipindi ambacho tunakwenda kukifanya wakati mwingine. Nimemaliza na hiyo namba 7, alafu nitakuletea namba 8 na kuendelea mpaka namba 16. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Asante sana kwa sababu umeniangalia. Nataka nimalizie hapo kukuambia na kukuombea, na tutakwenda kuomba kwa ajili ya hivi vitu vyote vinane angalau kwa ufupi, alafu pengine kuna watu ambao wanataka kumpokea Kristo. Inawezekana uko mahali popote unaniangalia, inawezekana unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Yesu is a final. Yesu akiingia ndani yako ndo anatawala kila kitu. Wewe sema hivi ndivyo nilivyo. Mtu mwingine ana tabia fulani iko ndani yake, mwingine labda ana hasira, mwingine ana mambo mbalimbali, alafu anajaribu kutetea kwamba mimi ndivyo nilivyo. Ni kwa sababu Yesu hajaingia. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, Yesu anabadilisha maisha yako. Kwa nataka niombe na wewe, kama unataka kuona matunda mazuri kwenye maisha yako, ninaomba uombe pamoja nami, sababu Yesu ndio analeta kila kitu kiweze kukusukuma ili uweze kuwa kwenye ile biblical standard. Ufike mahali uanze kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Hatujitahidi, ila tunajitahidishwa. Yani kuna namna, kuna grace. We are saved by grace that is not found in because or based on our deeds, but is based on the grace. Sasa sizungumzii ile grace juu ya grace ambayo ile nayo imeenda kuleta errors, lakini ninachozungumzia ni kwamba Mungu anaanza kukuwezesha kulingana na jinsi ambavyo unakuwa umempokea Yesu. Yesu anaingia kwenye maisha yako. Kwa kama uko tayari, fuatiliza maneno haya mafupi, sema maneno haya nyuma yangu kama unataka kumpokea Kristo. Sema: Bwana Yesu Kristo, mimi ni mwenye dhambi, ninasogea mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Kristo Yesu. Ninakiri ya kwamba nimekutenda dhambi nyingi sana. Kama sio neema yako, sikustahili hata kusikiliza ujumbe huu. Lakini leo hii kwa hiari yangu mwenyewe, nikiwa na akili timamu, naamua kuokoka. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na kufungulia mlango wa moyo wangu na wa maisha yangu. Ninakukaribisha ndani yangu, ukayageuze maisha yangu na kuyafanya utakavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Kristo Yesu, amen. Kwa kusema sala hiyo, basi ujue ya kwamba Mungu Yesu ameingia katika maisha yako na wewe ni mtoto wa Mungu. Kuanzia sasa ninakusihi, tafuta kanisa na watu ambao wamemwamini Yesu kama wewe, uanze kutembea na kuongozwa na kushauriwa na wao, na uwe na uhakika Yesu uliyempokea atakuwa wa maana sana kwenye maisha yako. Na wewe inawezekana wewe ni mgonjwa, popote ulipo, nataka nikuombee. Au pengine umepita kwenye kipindi cha kukata tamaa, Mungu anasikia ndani yangu kukuambia Mungu bado anakupenda. Unaweza fuatiliza maombi haya, sema: Bwana Yesu, unajua hali ninayoipitia, nimejitahidi kwa nguvu zangu na nimeshindwa. Ninaomba unisaidie kutoka katika hali hii. Sema, kutoka katika hali hii, katika jina la Yesu. Kama kuna sababu yoyote, sema kama kuna sababu yoyote ambayo nimeifanya au nimeisababisha ikasababisha niende kinyume cha mapenzi yako na shetani akapata sababu ya kunionea, naomba unisamehe. Na sasa nasimama mbele yako, ninaomba uingilie kati yale yote yanayonisumbua, nisaidie na kuniponya. Ponya maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sasa kwa ajili ya sasa, weka mkono wako kwenye kifua nikuombee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye alikuwa akiniangalia, ninaomba mbariki yule ambaye ni mgonjwa kwa neema uliyoweka juu yangu. Nakemea kila pandikizi la aina yote la ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Mwachie mama huyu katika jina la Kristo Yesu. Na sasa anaachilia uwezo wa uponyaji juu yake. Funguka katika jina la Kristo Yesu. Baba, pale alipokuwa anapita, ninaomba Roho Mtakatifu sababisha peace ndani ya maisha yake. Ulisema amani utupayo sio kama amani itokayo kwa dunia hii. Sababisha amani kwa huyu baba na huyu mama, sababisha amani kwa huyu kijana katika jina la Kristo Yesu. Baba, asante maana umesikia maombi haya katika jina la Yesu. Amen. Basi kama ambavyo sasa tunafikia mwisho, na pengine unaweza ukawa na maswali mengi kutokana na hiki ambacho nimetoka kufundisha. Nataka nikutie moyo, unaweza kuwasiliana nasi. Mimi kama Pastor Jesse Jonathan, unaweza kuwasiliana pamoja nami, na simu zangu za Tanzania ni +255 754 300 603. Unaweka jumlisha pale mbele unasema 255. Ukishaweka jumlisha pale mbele unasema 25, unaandika 255 alafu 754 754 alafu 300 603 plus jumlisha 255 754 300 603. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye Facebook, Google Mchungaji Jesse, Mchungaji Jesse, au kwenye Instagram Mchungaji Jesse, au kwenye YouTube Christ Revival Chapel International. Utakuta mafundisho mbalimbali na itakusaidia, unaweza kufanya mawasiliano nasi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini pia na wale ambao wangependa kuwa wachungaji mbalimbali na watumishi mbalimbali katika dunia hii, unawezekana unatamani ni kunialika, basi unaweza tumia hiyo simu na email yangu pia, utaisoma hapo chini ni J Yesse, kwa maana J Y E S S S E jyesse@yahoo.co.uk, jyesse@yahoo.co.uk. Ukituma hiyo email tukaanza kufanya mawasiliano, unaweza kupata nafasi ya kuja na nikakufundishia. Mungu amenipa, ni mchungaji, lakini amenipa ndani uchungaji walimu, naweza kufundisha na vitu mbalimbali, na Mungu akubariki. Pia ni mwandishi wa vitabu zaidi ya 24. Unaweza pia ukitaka vitabu hivyo unaweza kupata nafasi ukawasiliana nami nikakupa kuanzia vitabu vyote, na unaweza kusaidia ukapata kila kitabu. Unaweza kuwasiliana nami nikakwambia na bei za namna ya kutumia. Mungu akubariki sana. Bado tuko kwenye mpangilio namna ya kuviweka Amazon. Naamini tutapata nafasi siku ambavyo tutakuwa tumeshaviweka kuwasiliana nawe. Mungu akubariki sana. Amen.